Ambao Simba anaboresha, kwa sababu unamaanisha kwamba usajili huu Simba anaenda kutuliza sasa moyo.
Yaani usajili huu ambao wameusajili Simba ni usajili ambao unaenda kubadilisha yani kubadilisha mazingira ya Simba kwa asilimia kubwa. Mazingira gani nawazungumza? Mashabiki si kila siku wanalalamika, mnatusajilia wachezaji gani, sijui na nini na nini. Unajua kwenye kikosi ukiwa na mchezaji mmoja mzuri, inawezekana mchezaji akaonekana naye sio bora. Umeelewa?
Naona kuna ile Mpanzu.
Yeah, kuna Elie Mpanzu ni mchezaji mzuri, lakini anazungukwa na watu aina gani? Mfano Pacome ni mchezaji mzuri, angalia watu wanaomzunguka Pacome. Kwa hiyo wanamsaidia ubora wa Pacome ukawa bora zaidi. Umeelewa? Kwa sasa hivi Simba wanaojaribu kuwasajili wachezaji ni wachezaji ambao wanaweza kuwaboresha hata wachezaji wengine wakawa bora zaidi. Mfano wameenda kumchukua golikipa ambaye anatoka pale Niger. Umeelewa? Anaitwa ngoja tuangalie jina lake hapa, anaitwa huyu golikipa anaitwa ana majina marefu sana. Mama Hadu Tanja Jibrila Kasali Jibo.
Golikipa mpya wa Simba huyo.
Golikipa mpya wa Simba. Huyu ni golikipa mpya wa Simba, lakini alikuwa ametokea kwenye mashindano pia ya Chani. Amecheza timu ya taifa ya Chani, umeelewa? Kutoka no, sio Senegal. Huyu ni raia wa Niger.
Ah, ni jaa sasa.
Niger, umeelewa? Naye akiwa golikipa, naye amepata tuzo ya golikipa bora. Yani man of the match katika mchezo husika, umeelewa? Maana yake Simba wameenda kuchukua wachezaji ambao tayari wameshatengeneza ubora wao. Si kama unanielewa? Kwa hiyo ukiangalia Simba ni kama wamepania kuhakikisha wanaenda kufanya vizuri, kwa sababu pia kulikuwa na lawama nyingi ambazo zilikuwa zinahusu usajili wa Simba. Hawajaenda kuwachukua watu gizani. Yaani ndio kitu ambacho nakiona upande wa Simba wanaenda kuonyesha utofauti wa usajili wa sasa hivi. Kumbuka dirisha dogo lina maongezo machache. Kwa unapoenda kuongeza maongezo machache lazima maongezo yenyewe yawe bora. Umeelewa? Na golikipa huyu Simba anaenda kumchukua. Angalia sasa vita vya Simba ambao nikwambie watu wengi hawaelewi. Unajua wanaona tu Simba amemsajili mchezaji. Simba walikuwa wanamhitaji kumsajili mchezaji anaitwa Efongo Liongo kutoka pale Kongo. Ni golikipa wa AS Maniema. Huyu golikipa naye alikuwa hapo kwenye mashindano ya Chani dhidi ya Kongo. Alichomoa michomo mingi sana akiwa na Angola. Umeelewa? Simba walituma, yani kabla dili halijaisha hili, walimtuma wakaenda Kongo, walikuwa wanataka kuangalia watu ambao ni quality ya wachezaji ambao wamefanya vizuri kwenye Chani. Kwa hata Efongo walimfuata Kongo. Nadhani maafisa wa Simba hata hili ninalozungumza analisikia. Kwa sababu hizi taarifa haijasambaa sana. Watakuwa wanajiuliza huyu jamaa hii taarifa ya Efongo ameipata wapi?
Ah, anajiuliza
Yaani wamepita kwa Efongo, wamepita kwa Issa Fofana, Simba hao.
Simba.
Waliwafikiria magolikipa wa ndani akiwemo golikipa wa Yona Amos, umeelewa? Wakaona magolikipa wa ndani hawezi kutosha. Ndio wakasema waende Kongo. Kongo kitu ambacho kimewakwamisha kwa Efongo ni kuulizia kuhusiana na mikataba. Unajua mikataba ya Kongo wakati mwingine ina utata sana. Yaani kuna mtu yani klabu inamsimamia kama mchezaji kitaratibu, lakini kuna mwingine ambaye naye ana mkataba wake. Kwa Simba alivyoenda kuuliza kuhusiana na mikataba, wakachelewa Kongo wakachelewa kuwajibu Simba kwamba sisi tuko hivi. Umeelewa? Kwa mkataba wako unaisha mwishoni mwa msimu. Sasa Simba wao wana spidi ya kumtaka golikipa haraka, wale kule wakachelewa kumjibu. Umeelewa? Kwa maana Efongo, management ya Efongo wakachelewa kuwajibu Simba. Wakati Simba wanajiuliza inawezekana kama kutakuwa na kikwazo tupate mtu mwingine, ndo akampata mwamba kutoka Niger, timu ya taifa ya Niger ambayo kwa mashindano ya yani huyu ni swala muda, lakini scenario ilikuwa hivyo.
Kwa ni swala la muda tu kutambulishwa unyamani.
Ilikuwa ni mchezaji, ni golikipa wa Kongo ambaye pia alikuwa mchezaji bora wa baadhi ya michezo Chani. Lakini baada ya kuona kuna mkwamo wakaenda wakaona waende wa Niger, wakampata golikipa ambaye naamini watakuwa wamempata golikipa mzuri kabisa, Tanja Jibo. Tanja Jibo, mmoja kati ya magolikipa ambao kwenye Chani walifanya vizuri. Kwa hiyo niwapongeze uongozi wa Simba. Hiki ambacho wanakifanya Kitaenda kupunguza lawama kwa mashabiki ambao wanawalaumu sana viongozi. Unajua ukisajili mchezaji ambaye akuonyeshi ubora uwanjani, maana yake hujajitengenezea lawama. Kwa hiyo hapa viongozi wa Simba wameondoka na lawama.
Sawa, viongozi wa Simba wameondoka na lawama, tusubirie sajili nyingine ambazo zitaendelea kukutana katika kikosi cha Simba na kuendelea kutambulishwa. Bana Lugano, mimi sina la ziada. Nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana, na tuendelee kumwomba Mungu, tuendelee kuwa na afya na uzima. Panapo majaliwa tutaonana tena.